Kuwa na UTI sio chanzo cha kukosa uzazi. UTI isikunyime nafasi ya kuwa mama, nafasi unayo, unaweza ukaipigania. Kuwa na UTI unaweza ukapitia dalili labda kuhisi maumivu wakati wa kukojoa, wengine mpaka wanatoka na damu, lakini pia maumivu chini ya kitovu, unapata maumivu ya hedhi, lakini pia unakuwa unaumia mara kwa mara wakati unapokuwa unashiriki kwenye tendo. Lakini pia ukiwa na UTI unatakiwa ujitahidi sana kunywa maji mengi ya kutosha, lakini pia unatakiwa ujitahidi kupiga pasi nguo zako hasa za ndani na kuepuka kuvaa nguo ambazo ni ngumu zaidi, kwa sababu unapokuwa unavaa nguo ngumu zaidi zinachochea kwenye maambukizi, zinachochea mwili unashindwa kupumua vizuri. Lakini pia jitahidi sana wakati wa kuoga, unapokuwa unaoga, jitahidi sana wakati unapokuwa unaoga, jitahidi sana kujikausha maji wakati wa kuvaa nguo. Hakikisha umejikausha maji ya kutosha mwilini mwako ili changamoto yako isiendelee kukua. Lakini pia wakati wa kujisaidia haja kubwa, jitahidi kujisafisha kuja nyuma, usilete kuja mbele, kwa sababu unapokuwa unaleta kuja mbele unachochea yale maambukizi yanakuwa yanajirudia mara kwa mara. Kwa hiyo unakutana na mtu ambaye ametumia matibabu ya kutosha, lakini bado changamoto inarudi. Anatakiwa aepuke hivi vitu, vitamsaidia sana kwenye changamoto ya UTI. Asante sana, Mungu awabariki, tutaonana wakati mwingine. See you, bye bye.